Katika hayo ni changamoto ngapi Bwana amekuvusha? Mpe Bwana utukufu. Sauti yako ya imani mbele za Bwana, sauti yako ya imani mbele za Mungu, yeye aliyetupenda upeo. Wewe ni Mungu, wewe unastahili Bwana, ni wewe tu unastahili maishani mwetu Bwana. Tunasujudu mbele zako Bwana, tunakutukuza Mfalme wa wafalme, wewe uketie mahali pa juu sana. Oh, umetenda Bwana, hatuwezi kueleza yale umetenda maishani mwetu Bwana. Oh, tunakubariki Yesu, tunakubariki Yesu, tunakubariki Mfalme.
Kwa ajili ya wamama, asante kwa ajili ya baba, asante kwa ajili ya vijana, asante kwa ajili ya mabinti, asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Mfalme wa wafalme, tunakupenda, tunakuabudu, tunakuadhimisha. Na mkabidhi mtumishi wako mbele zako, naomba muendeshe kwake mafuta. Baba, mtumie kama upendavyo. Baba, muendeshe kwa utukufu wa jina lako Bwana. Roho wa Bwana uweze kusema na sisi katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Amen.
Nasema kwamba sikieni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana anena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Bwana asifiwe. Haya ni maneno matakatifu ambayo Mungu alikuwa anaongea na wanadamu ambao walizidi kuwabariki katika uso wa dunia, lakini wao ikafikia hatua wakalewa zile baraka, wakaanza kumwasi Mungu. Biblia inasema, Mungu anasema kwamba sikieni enyi mbingu, sikieni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana nimewalea watoto nao wameniasi. Maana yake inaonyesha kwamba wanadamu Mungu aliwabariki, akawapa vyakula wakala wakashiba, akawatunza vizuri, lakini wakalewa zile baraka za Mungu, wakaanza kuabudu miungu mingine, wakaanza kuitumikia dunia, wakamwacha Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukisoma kwenye Isaya hiyo hiyo sura ya kwanza mstari wa 4, Biblia inasema ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao watenda mabaya, watoto wanaoharibu wame.
Wa Israeli wamefarakana naye na kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Tunaona wanadamu ni jinsi gani ambavyo walifika hatua wakaanza kumwacha Mungu. Najua mnataka kichwa cha somo kinaitwa tengeneza njia yako na Mungu. Tengeneza njia yako na Mungu. Wanadamu walishindwa kutengeneza njia yao na Mungu, wakamwasi, wakamwona Mungu hafai, wakamwona Mungu si kitu, wakaanza kuabudu ile miungu yao, wakaanza kuabudu fedha ambazo Mungu alikuwa amewabariki, wakaanza kuabudu dunia. Biblia inasema wamemwacha Mungu wa Israeli, wameniasi hawa wanadamu. Leo nataka nikwambie, hata wewe tengeneza njia yako na Mungu. Tengeneza njia yako na Mungu, yatafakari matendo yako ili uone kwamba ni wapi umekosea, umrudie Mungu wako. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ukiendelea kusoma hapa chini mstari ule wa 15, Biblia inasema, Isaya hiyo hiyo 1:15, Biblia inasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone, namu muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Haleluya. Mikono ya mwanadamu imejaa damu. Maombi mengi hayawezi kukusaidia mpendwa. Kulia kwako hakuwezi kukusaidia. Kinachoweza kukusaidia ni kumrudia Mungu, ni kutengeneza njia yako, ni kusafisha moyo wako ili Mungu aweze kukujibu haja ya moyo wako. Wana wa Israeli walimlilia Mungu baada ya kuona Mungu naye amewaacha, wakawa hawajui kwamba hapo Mungu ametuacha kwa sababu tumetenda dhambi, wakaanza kulia. Lakini kulia kwao wakawa wanaendelea kulia kwa miungu ya dunia, wanaendelea kulia kwenda kwenye ramli, wanaendelea kulia kwenda kwa wafalme. Hawajui kwamba Mungu wa Israeli aliyewatoa Misri kwenye utumwa ndio wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Wakamwacha, wakaanza kuabudu ile miungu, Mungu akawaacha, wakaanza kupata mapigo, kila aina ya mapigo. Shetani yupo kazini. Ni lazima utambue ya kwamba shetani yupo kazini. Unapokutana na majaribu usikubali kurudi nyuma. Unapokutana na makwazo usikubali kurudi nyuma, kwa sababu hayo ni sehemu ya maisha. Bwana asifiwe. Tangu kuumbwa kwa dunia, dunia hii imejaa taabu, dunia hii imejaa majaribu, dunia hii imejaa makwazo, kila ya aina ya mateso ya mwanadamu, dunia imejaa. Lakini usikubali kumwacha Mungu kwa sababu ya hayo unayoyapitia. Ni lazima ujue ya kwamba yupo Yesu aliye hai ambaye alikufa siku ya tatu akafufuka ili wewe upate kuwa na uzima, ili wewe upate kuwa na uzima. Sema amen. Lakini wapo wanadamu, wapo wapendwa, akipitia majaribu kidogo anarudi nyuma na kumwacha Mungu. Tunakuja kujifunza kwa Ayubu. Ayubu aliumwa majipu miaka zaidi ya miaka, lakini Ayubu hakumwacha Mungu hata siku moja. Ingawaje mke wake akamshauri, mkufuru huyo Mungu wako. Ayubu anamwambia mkewe, wewe ni mtu wa namna gani ambaye unataka kupokea mema tu na mabaya usipokee? Wewe ni mtu wa namna gani ambaye ukipitia kwenye jaribu kidogo unamwasi Mungu? Ayubu aliumwa miaka mingi. Biblia inasema aliumwa majipu mwili mzima, lakini Ayubu hakumwacha Mungu. Ingawaje kuna baadhi ya marafiki zake wa karibu waliendelea kumshauri vitu kama hivyo, Ayubu hakumwacha Mungu kwa sababu alijua haya ni sehemu ya mapito. Mungu bado anasimama kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaendelea kusoma 16 Isaya. Isaya sura ya kwanza mstari wa 16. Biblia inasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa. Wapendwa wa leo tumekuwa na kasumba. Tunataka kuona baraka ya Mungu, baraka za Mungu, lakini hatutaki kuacha dhambi. Nataka nikwambie vile vile Mungu alivyouficha uso wake kwa Waisraeli, Maana yake inatufundisha kwamba japokuwa unapitia kwenye magumu, japokuwa unapitia kwenye makwazo, japokuwa umetenda dhambi, Mungu bado yuko tayari kukusamehe. Mungu bado yupo tayari kukuosha pale utakapokuwa tayari kutoka moyoni mwako. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Mshangilie Mungu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo kwamba viazi vya Mbeya vimegeuka kuwa chanzo cha watu kutenda dhambi. Viazi vya Mbeya. Wasichana sasa hivi wamekuwa wao ndio wapokea mizigo. Vijana wamekuwa wao ndio bandari ya kufikisha mizigo kutoka nje. Vijana wanawadanganya wasichana kwa viazi vya Mbeya. Njoo nimetoka Mbagala, njoo nimetoka Kariakoo, nimeleta mzigo, nimekuletea viazi vya Mbeya. Anapokwenda baada ya kupokea viazi vya Mbeya, anaambulia mimba na masomo yanaishia hapo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka kupokea baraka, lakini hatuko tayari kuiacha dhambi. Ni lazima tuanze kuiacha dhambi, lazima tuanze kuyaacha maovu ili Mungu atubariki na sisi. Maana Biblia inasema nitaficha uso wangu nisiwaone kwa sababu mikono yenu imejaa damu. Maana yake tumejaa dhambi, mioyo yetu inayawaza ambayo hayampendezi Mungu. Mioyo yetu inawaza mawazo ambayo hayana baraka mbele za Bwana. Unategemea kwamba Mungu anawezaje kukubariki? Mungu hakai sehemu yenye mawazo machafu. Biblia inasema kwamba acheni kutenda dhambi, jiosheni, jitakaseni. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana majeshi. Ni lazima uache kutenda maovu mpendwa, ni lazima uzitafakari njia zako, lazima ujue kutengeneza na Bwana ili Bwana naye aweze kuonekana kwako. Kusoma kwenye kitabu cha Yeremia 19, Yeremia 19 mstari ule wa 3, Biblia inasema nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mstari wa 14, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote. Mstari wa 14a, Biblia inasema kwamba tutamtafuta na kumuona tutakapokuwa tayari kumtafuta kwa mioyo yetu yote. Maana yake huwezi kumtafuta Bwana kwa moyo wako wote hali moyoni mwako umejaa uchafu. Wamama, masengenyo yamejaa kwenye mioyo yenu. Wamama, mawazo machafu yamejaa kwenye mioyo yenu. Vijana, mawazo machafu yamejaa kwenye mioyo yenu. Vijana, mawazo machafu yamejaa kwenye ndimi zenu. Unategemea Mungu akusaidie nini? Ni lazima ukubali kuyaacha hayo machafu unayoyawaza. Ni lazima ukubali kukaa mbali na masengenyo. Ni lazima ukubali kukaa mbali na maneno. Ni lazima ukubali kutii mbele za Bwana ili Bwana naye aende akakuone. Lakini kama tutazidi kuing'ang'ania dhambi na kuikumbatia kila siku, tutakuwa tunakuja kwa mchungaji, oh, mchungaji niombee, jana nimelala mapaka yananikalia, jana sijui nimeota na kula damu ya mtu. Ni kwa sababu shetani anajua wewe ni wake. Hawezi akaacha kukutumia wakati wewe ni wake. Huwezi kuacha kumtuma mtoto wako akalete chumvi wakati ni wako. Mtoto wa jirani utaanza na kuomba kaniletee chumvi, lakini mtoto wako unamuita, njoo chukua hela kalete chumvi kwenye duka fulani, na hawezi kuomba. Ila mtoto wa jirani lazima uanze fulani na kuomba, mwambie mama yako nimekuagiza dukani asije akakuchapa. Hivyo hivyo hata shetani anapotaka kukutumia, kwa sababu anajua wewe ni wake, anakutumia muda na wakati wowote, kwa sababu anajua wewe ni mtoto wake, wewe ni sehemu ya utawala wake, wewe ni sehemu ya ufalme wake. Sema amina. Lakini tunawezaje kumwepuka shetani? Ni lazima tukubali kumtii Mungu, lazima tukubali kumtafuta Mungu kwa mioyo yetu yote. Chumba nyingi zinaanguka kwa sababu ya mizigo. Njoo uchukue mzigo, wametangaza vizuri kanisani, lakini mwisho wa siku mtoto wa kike anapoondoka kwenda Tegeta kuchukua mzigo kwa mchumba wake, hapo hapo na uokovu unaishia hapo. Maana yake akishakabidhiwa ule mzigo tu, anahama kwa Mungu, anaingia kwa adui, na uchumba unafia hapo hapo. Sasa alishachukua mzigo, alishachukua mzigo.
Ameshatumiwa, nitumie na ya kutolea baby. Anakutumia na kutolea, lakini hiyo ya kutolea ndio unatoweka moja kwa moja mazima. Kwa hiyo ni lazima vijana tukae chini tumtafakari Mungu, yeye Yesu aliye hai, Yesu aliyefufuka, ili upate kuwa na uzima. Biblia inasema kwamba Yesu anamwambia Zakayo, usiogope, leo nyumbani mwako wokovu wa Bwana umeingia. Huyu Zakayo ukimsoma alikuwa ni mtenda dhambi kama wewe na mimi na watu wengine. Biblia inasema Zakayo alikuwa ni Farisayo, mtoza ushuru mkubwa mmoja wa Israeli. Lakini Zakayo akatambua ya kwamba cheo nilicho nacho cha kutoza ushuru, cheo nilicho nacho cha ufarisayo akinisaidii, akasema kwamba huyo Yesu ambaye amepita pale, ngoja na mimi nimkimbilie. Zakayo akakimbia kwa Yesu. Alipofika pale akakuta watu warefu kuliko yeye, akaangalia angalia kama hamuoni Yesu, akakimbia akaenda akapanda juu ya mti. Biblia inasema kwamba Yesu alipoondoka kufika kwenye ule mti, akatazama juu, akasema kwamba Zakayo shuka, Zakayo shuka kwenye mkuyu. Biblia inasema Zakayo aliposhuka, Yesu akamwambia Zakayo, leo wokovu wa Bwana unaingia nyumbani. Yesu akamwambia Zakayo, usiogope kwa sababu leo mwana wa Adamu ameingia nyumbani mwako. Huyu mwana wa Adamu amekuja kutafuta kilichopotea na kukiokoa. Biblia inasema Zakayo akamwambia Yesu, nami hata kama niliwanyang'anya watu mali zao nitawarudishia mara nane zaidi. Biblia inasema Yesu anamwambia Zakayo, usiogope kwa sababu leo hii wokovu wa Bwana umeingia nyumbani mwako. Nataka nikwambie wewe unayenisikia, habari njema Mungu inasema kwamba mrudie Mungu ili wokovu wa Bwana ukaingia nyumbani mwako, ili wokovu wa Yesu ukaingia kwenye familia yako. Ndoa yako haiwezi kuwa salama kama Yesu hayupo. Familia yako haiwezi kuwa salama kama Yesu hayupo. Watoto wako hawezi kufaulu shuleni kama hawana Yesu. Wataishia kula viazi vya Mbeya, wataishia kupokea mizigo, hatimaye watarudi na mimba ambazo hazina baba. Ni lazima ukubali kwamba Yesu mwana wa Daudi yupo kwa ajili yako wewe mtenda dhambi, yupo kwa ajili yako wewe mwenye mwili, yupo kwa ajili yako wewe mwenye pumzi. Yesu hakuja kuhukumu. Yesu anawaambia Mafarisayo, sijaja kutengua hata nukta moja iliyoandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo ni lazima tujue ya kwamba huyu Yesu aliyekuja kwa ajili ya mwenye dhambi, haijalishi wewe, kwa sababu unajua kinachokuponza ni kuwa na wewe, hauwezi ukatetereka. Lakini nataka nikwambie, Yesu nisujudie, kwa sababu imeandikwa, hata ukianguka Bwana atakuagizia malaika waje wakudake usivunjike hata mguu. Ikiwa shetani alimwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa fahari zote za ulimwengu na vyote unavyoviona. Wewe mwanadamu, bila kuwa na toba ya kila siku, shetani atakutumia anavyotaka. Kwa hiyo ni lazima ujue ya kwamba kila siku inakubidi uwe mtu wa kutubu. Ni lazima ujue ya kwamba kila siku inakubidi uwe ni mtu wa kuomba. Ni lazima ujue ya kwamba kuna njia chafu na kuna njia safi. Lakini kama utajichanganya ukachukua mafaili ya Ikulu ukayapeleka bungeni, hauwezi ukapata majibu hata siku moja. Bwana apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Yapo mataifa ambayo waliazimia kutokumwabudu Mungu kwa sababu rais wao akasema, hii kila siku mara kanisani, hii kila siku mara kwenye mkutano, mara huku. Yule rais wa ile nchi akasema ya kwamba nchi haiwezi kusonga mbele kiuchumi ikiwa kila siku mmeenda kanisani, mmefanya hiki, mmefunga biashara kabla ya muda ulioamriwa na serikali. Akatangaza ya kwamba ndani ya nchi hii sitaki kuona makusanyiko yoyote yanayomtafuta Mungu kwa kumwabudu. Nataka nione makusanyiko ya watu wanaofanya kazi usiku na mchana. Maanake akazuia wananchi wake hakuna kumwabudu Mungu. Ikawa kama Somalia, Ethiopia, Sudani, kumwabudu Mungu mtu mpaka atafute handaki kama vile kinini kidude kile kinachukua kuku, kicheche kinachimba chini kinajificha huko. Lakini ile nchi mwanzoni mwa mwaka huu ikaingia kwenye mtikisiko wa vita wenyewe kwa ya taifa na taifa. Yule rais akakomaa, mimi naweza, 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 naweza. Alipoona kazidiwa nguvu na wale Maana yake napata jibu kwamba sisi tunamwasi Mungu kwa sababu ya baraka. Lile taifa lilibarikiwa, lina mafuta, lina gesi, kwa dunia wao ni taifa la pili kwa kulima ngano. Kwa hiyo wakalewa zile baraka. Kiongozi wao akasema, sitaki kuona mmekusanyika, nataka nione watu wanalima ngano kila siku, wananyonya mafuta, wanafanya kazi. Mwezi ulikuwa ni wa pili, wa tatu, akatangaza, nataka nione watu wamekusanyika wanamwabudu Mungu kadiri wanavyotaka, ili Mungu atuondolee hii vita. Hizo baraka ulizojaliwa na Mungu zisikufanye uache kumwabudu Mungu. Kila mtu yuko bize. Bana, wewe niko bize bana. Unajua niko kazini. Unajua niko bosi mkali. Kwani bosi wako yeye hajui kwamba kuna Mungu? Yeye bosi wako kwa nini siku ya kazi, siku ya ibada haji kazini, anaenda kumwabudu Mungu, alafu wewe unakubali kufanya kazi wakati ni siku ya kumwabudu Mungu? Kwa nini usimwambie kwamba utaratibu wangu mimi ni 1 2 3? Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mimi nakumbuka miaka miwili iliyopita 2018 19 ilifikia hatua akajaribu hata kutishia kunifukuza kazi. Nikamwambia mzee, tena nilijibu kibabe, rudi kwenye kazi zako mwenyewe binafsi, kwamba au huu ni wakati wa biashara. Ingawaje Waswahili wanasema siku za weekend ndio siku za kutafuta hela, lakini kumbuka kwamba hizo hela Mungu anaweza akakunyima kwa makusudi yake. Biblia inasema kwamba mtafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yanakuja. Bwana asifiwe. Yupo mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Suleiman, alikuwa mfalme wa Wayahudi. Biblia inasema Suleiman alipopewa ufalme, Suleiman, Mungu akamwambia Suleiman ya kwamba sema chochote unachotaka mimi nitakupa. Lakini Suleiman kwa sababu alitambua ya kwamba huu ufalme bila Mungu siwezi kufanya chochote, Suleiman akamwambia Mungu ya kwamba naomba unipe hekima, kibali na mamlaka ya kuwatawala watu wako. Yeye alikuwa ni mfalme, alikuwa na uwezo wa kuomba pesa. Biblia inasema Mungu akamwambia Suleiman ya kwamba hivyo ulivyoomba nakupa, na ninakupa na utajiri. Na maandiko yanatuambia kipindi hicho cha Suleiman hapakuwa na tajiri kama yeye, na hata sasa hapatakuwa na tajiri kama yeye. Maana yake aliomba hekima Mungu. Lakini wewe leo ukiingia kwenye maombi unaanza kuomba, Mungu naomba unibariki, nikienda kazini kwangu niko bashandara babo sekala masaya. Kitu gani? Omba kwanza ufalme wa Mungu, mwambie kwanza Yesu atawale, mwambie Yesu asimame, mwambie Yesu akuletee wateja, ili mafanikio yako yakawe na baraka. Bwana asifiwe. Waisraeli walipobarikiwa wakamwasi Mungu. Wakamwasi Mungu. Nafanya nini? Wameshamwasi Mungu. Wakaanza kutafuta huku na kule, hawaoni majibu. Lakini Mungu anawaambia, jiosheni, jitakaseni, asema Bwana majeshi. Halafu ukishajiosha na kujitakasa, ukishaingia kwenye toba ya kweli, umrudie Mungu sasa, uone yeye Mungu kama hatakusamehe. Sema amina. Yupo mtu mmoja anaitwa Yesu aliye hai, anayeweza mambo yote. Sema amen. Hebu tusome ile Marko 15 mstari wa 9. Marko 15 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Bwana asifiwe. Mtu mmoja anisomee huko. Marko 5.
Wakuu wa makuhani na Shauli pamoja na wazee na waandishi wa baraza nchi ya Wagerasi. Na walipokwisha kushuka chomboni, mara aliona mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata
Lazima aachie. Shetani lazima aachie. Nataka nikwambie ya kwamba shetani lazima aachie, kwa sababu huyu Yesu aliyemtoa huyu mtu wa mlima wa Gerasi mapepo, hivyo na wewe anaenda kutoa kwenye mikono ya adui. Ninatambua ya kwamba shetani amekupa kifungo cha kila aina. Ninatambua ya kwamba shetani amekutesa kwa kila namna. Ninatambua ya kwamba shetani ameendesha maisha yako. Ninatambua ya kwamba shetani ameharibu ndoa yako. Lakini mchana wa leo shetani lazima aachie. Anataka hataki, lazima aachie. Anapenda hapendi, lazima aachie baraka zako. Shetani lazima aachie, kwa sababu yupo mfalme wa Wayahudi, Mungu mwenye nguvu, Bwana wa majeshi. Lazima shetani aachie. Alipoingia kwenye mlima wa Gerasi, yenyewe mapepo yakaanza kumwambia, oh, tuna nini mimi na wewe? Unajua usituue, tuamuru tuingie kwenye kundi la nguruwe. Kwa sababu anajua nguvu alionayo Yesu ni nguvu ya Mungu kamili. Hata wewe utakapokuwa tayari kumtii huyo Yesu, utakapokuwa tayari kumtii huyo Yesu na kumweka moyoni mwako, ni lazima ile nguvu ikaingie. Wapendwa, lazima tukubali kutii, lazima tukubali kwamba Mungu anaweza mambo yote unayoyataka na sio mwanadamu. Wapo watu wanaamua kumheshimu Mungu mdomoni, lakini mioyoni mwao wako mbali na Mungu. Mpendwa, huwezi ukaziona baraka za Mungu mahali. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna njia mbili ambazo zinaweza zikakusaidia shetani akakaa mbali na wewe. Njia ya kwanza ni ile, tusome kitabu cha Yeremia, tusome kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 13. Mwalimu nisomee hapo. Yeremia 19, 29, 13.
Mtamtafuta kwa moyo wenu wote, nanyi mtaonekana kwenu, asema Bwana.
Amen. Biblia inasema kwamba tutamtafuta Mungu na kumuona tutakapomtafuta kwa mioyo yetu yote. Maana yake ni kwamba ukimtafuta Mungu kimwili huwezi ukamuona. Ukimtafuta Mungu na huku na mambo yako mengine moyoni huwezi kumuona. Ni lazima umtafute Mungu kwa moyo wako wote. Tafsiri yake, moyoni mwako usiwe na mizigo mingine tofauti na mzigo wa kumtafuta Bwana. Lakini kama unamtafuta Bwana hali huku unatamani kunihukumu mimi, unamtafuta Bwana hali huku unatamani kwenda kudhulumu cha mtu, unamtafuta Bwana hali huku unatamani kwenda kupokea viazi vya Mbeya, unamtafuta Bwana hali huku unatamani kufanyika bandari, ni kitu ambacho kwako hakitowezekana Mungu kukupa majibu. Mungu anasema umtafute kwa moyo wako wote, naye ataonekana kwako. Sema amen. Kwa lazima tumtafute Mungu. Yupo Yesu ambaye amekufa kwa ajili yetu tupate kuwa na uzima, kama Biblia inavyosema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maandiko yanasema wote waliomwamini aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Ni lazima Yesu akufanye kuwa mwana wa Mungu baada ya kumwamini. Lakini kama humwamini utabakia kulia kila siku, mpendwa. Bwana asifiwe. Kwa lazima tumwamini Mungu, lazima tumwamini Yesu ili atufanye kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yupo mahali hapa usiku na mchana,